Asante, asante. Na ndio maana anasema kwamba usichambe kabla hujamaliza kunya, usichambe kabla hujamaliza kunya. Sasa utofauti ni kwamba kichapo na kipigo kitakatifu kimeendelea kutokea, na mvua na salamu ya makombola kutoka vikosi vitiifu vya Vladimir Putin. Salamu hizo zimefika mkoani Kharkiv. Salamu hizo zimefika mkoani Zaporizhzhia. Salamu hizo zimefika mkoani Liman. Salamu hizo zimefika mkoani Kherson na kupelekea umeme kukatika katika miji mingi sana ya taifa la Ukraine mpaka jirani ya Poland. Kwa hiyo maana ni kwamba vijana wamerudi tena kazini kama alivyosema kamanda wa Chechnya Ramadhani Kadyrov, alisema kwamba makamanda wapo tena kazini baada ya ukombozi wa Lysychansk, baada ya ukombozi wa Popasna, baada ya ukombozi wa Luhansk, baada ya ukombozi wa Donbass, baada ya ukombozi wa Mariupol na Severodonetsk na maeneo mengine mengi tu nchini humo. Vijana watata kabisa, wataalamu wa mambo, wazee wa hizi kazi kutoka taifa la Chechnya, vijana watiifu wa Volodymyr Zelensky wamerudi tena nchini Ukraine kwa ajili ya kuendelea na kazi. Bado mambo ni mapema, bado mambo ni mengi, lakini pia ni kwamba usiku wa kuamkia tarehe 12, kwa maana kwamba usiku wa kuamkia tarehe 12 mwezi wa 9 mwaka 2022, Zelensky amepokea zawadi ya kipigo kinaitwa kipigo kitakatifu. Amepokea zawadi ya kipigo kitakatifu huko nchini Kharkiv, huko nchini Kherson, huko Zaporizhzhia, ambako ndiko kuna kinu kikubwa cha uzalishaji mkubwa wa nyuklia cha pili kwa ukubwa barani Ulaya, kipo chini ya vikosi vya Urusi. Kwa hiyo maana ni kwamba usiku wa kuamkia tarehe 12 mwezi wa 9, Urusi, Ukraine imepokea kila aina ya vipigo, kila aina ya mashambulizi, kila aina, na inasemekana kwamba kwa kipindi cha siku 3 mpaka 4 kutoka tarehe 11 tarehe 10, tarehe 9 mpaka tarehe 12 ni kwamba Ukraine amekwisha poteza wanajeshi wasiopungua 4,000 tu. Kwa maana kwamba kumbe zile kelele kwamba oh, tumechukua Kharkiv, ni kwamba Ukraine amepoteza wanajeshi zaidi ya 4,000 ndani ya siku 4 peke yake katika mapambano. Na ndio maana baada ya mapambano makali ya kufa mtu, ni kwamba vikosi vya Vladimir Putin, vikosi vitiifu kutoka Urusi viliamua kujiondoa na kupungua, kurudi nyuma kidogo kama sehemu ya kupunguza maafa zaidi, aidha kwa wanajeshi wa Ukraine au kwa wanajeshi wa Urusi, wakarudi nyuma. Kwa hiyo kumbe kitendo cha kurudi nyuma ilikuwa ni mbinu ya kivita ya kuwaingiza mkenge wa mamluki, kuwaingiza mkenge wanajeshi wa NATO na Ukraine. Maana ni kwamba tuliona moja ya kamanda mkubwa kabisa katika vikosi vya Ukraine alipanda juu ya gorofa na kutangaza ya kwamba wamekomboa mji wa Kiev. Kumbe ni baadhi ya maeneo ya Kiev ambapo wamesema kwamba taarifa mpaka sasa hivi ni kwamba Ukraine walifanikiwa kukomboa eneo lenye kilomita za mraba zaidi ya 3,000, zaidi ya vijiji 20, lakini matokeo yake ni kwamba wamechezea kichapo kikubwa na wamerudi nyuma tena. Maana ni kwamba kama alivyosema Ramadhani Kadyrov kwamba wasijali jamani, msiofu, msiofu, maana kwamba tutarudisha tena maeneo yote. Ni kweli kwamba usiku wa kuamkia tarehe 12 ni kwamba vikosi vya Urusi, Wagner na makamanda wengine kutoka Chechnya waliofanya kazi kubwa sana mjini Donetsk wamerudi tena kwa ajili ya kufanya kazi ya kuyakomboa na kurudisha maeneo yote ambayo Zelensky alidai ya kwamba amekwisha chukua tayari. Na ndio maana wanasema kwamba wazungu wanasema kwamba if you lose, if you win, just win in silence. If you lose, just lose in silence. Sasa yeye anaona kwamba mafanikio kidogo tu mtu kachanganyikiwa, mafanikio kidogo tu Zelensky kautangazia ulimwengu, mafanikio kidogo kidogo tu wanashangilia, kumbe bado hali ilikuwa ni bado sana. Sasa usiku huo wametemezwa mvua, wamekula mvua ya mabomu.
Mvua ya makombora na mashambulizi ya anga ambayo wameshambulia maeneo tofauti tofauti, yameshambulia madaraja, yameshambulia vinu vya kuzalisha umeme, yameshambulia kila maeneo muhimu na kusababisha umeme kukatika katika maeneo mengi sana ya taifa la Ukraine. Umeme ulikatika na umekatika mpaka sasa hivi, hakuna afueni, hakuna afadhali wala nafuu. Na nisema kwamba jana huyu Urusi ambaye leo watu wanamchukulia poa, Urusi ambaye watu wanamdharau, Urusi huyu wa leo sio Urusi wa kawaida, sio mtu wa kawaida huyu. Ni kwamba mafanikio madogo ambayo Zelensky anapata anashangilia, kumbe ni makosa. Usishangilie kabla hujafika kileleni, usishangilie kabla hujamaliza safari, usishangilie kabla wakati bado unajua safari ni pevu. Kushangilia, kumbe alivyoshangilia tu matokeo ni kwamba akashuhudia kwamba vikosi vya wanajeshi zaidi ya 10,000 walipelekwa Limani, walipelekwa huko Izum, wakapelekwa huko Kharkiv, wakapelekwa huko Stavropol huko pia wamepelekwa wa kutosha. Kwa maana ni kwamba Vladimir Putin amepeleka wanajeshi wa kutosha na mashambulizi zaidi yameongezeka kutoka baharini, kutoka Moscow, ya anga na ya ardhini. Maana ni kwamba anachezea kipigo ambacho sio cha kawaida, kama kulipa gharama ya kujitangaza na kutangaza ulimwengu kwamba ameshinda, wakati ni uongo, ni mambo tu ya michongo michongo. Kwa hiyo hali mpaka sasa hivi jinsi ilivyo kwamba operation maalum, vijana wamerudi kazini kama kawaida, walirudi nyuma. Nisema majuzi kwamba kwa nini wanajeshi wa Urusi waliamua kurudi nyuma? Kwa nini wanajeshi wa Urusi waliamua kuyaachia baadhi ya maeneo wakarudi nyuma? Wengi tulifikiri kwamba labda huenda wameishiwa nguvu, ama huenda wamepigwa, ama huenda wameshindwa mbinu, ama huenda wameshindwa vita. Yote ni sawa. Kuna kuishiwa nguvu, kuna kuchoka, kuna kupigwa, kuna kuishiwa mbinu, kwa sababu vitani usipotumia mbinu vitani, tumia mbunu. Usipotumia mbunu, wanasema tumia mbinu. Wakati mwingine adui akukuzidi ujanja anakushinda. Adui akukuzidi ujanja anakushinda. Na ndio maana vikosi vya Urusi viliamua kurudi nyuma, kama kujipanga upya, kurudi nyuma, kujitathmini upya, kurudi nyuma, kujiandaa namna gani wanaingia fronti. Sasa hivi ninavyoongea ni kwamba wanajeshi watiifu wameshasonga mbele, wamesonga mbele zaidi, na kichapo bado kinaendelea mwanzo mwisho. Na Ramadhani Kadyrov wa Chechnya amesema kwamba wasiogope makamanda, waendelee kuupiga mwingi mpaka wahakikishe kwamba jimbo lote, maeneo yote ambayo yamechukuliwa, maeneo ya Kiev yote yao yamerudi katika mikono ya vikosi vya Vladimir Putin, jasusi huyu wa kizamani huko wa KGB huko Ulaya Mashariki, hususan nchini Ujerumani, ambaye alihudumu kama jasusi kwa kipindi cha miaka isiyopungua 20 kutoka mwaka 1975 mpaka miaka 80 mpaka miaka 90 mwishoni ndipo miaka 80 ndipo alipojiondoa. Kwa hiyo Vladimir Putin anafahamu vyema wazungu, anafahamu vyema maadui zake, anafahamu vyema siasa za vita, anajua apige wapi, anajua ashike wapi, anajua aache wapi, anajua ni muda gani sahihi. Kwa hiyo kumbe ni kelele tu za vyombo vya habari vya magharibi, CNN huko, Al Jazeera huko, BBC huko ABC huko, New York Times, kelele zilikuwa nyingi sana. Zelensky kachukua, kakomboa maeneo, lakini mwisho kwa maana kumbe ni mafanikio kidogo tu, mafanikio ya kawaida mno ambayo alifanikiwa. Lakini mwisho ni kwamba vijana wamerudi kazini, vijana ambao wametumwa kwa ajili ya kazi maalum wamerudi kazi. Sababu kumbuka pia wanajeshi wa Urusi wameambiwa hivi, waende front wakapigane, wachague kufa ama kupona, lakini lazima wawe tayari kulipigania taifa lao. Uzalendo wa hali ya juu unapaswa kuonyeshwa vitani. Kwa hiyo vijana wamerudi kazini na vita bado vinaendelea na maeneo yameendelea kukombolewa na kuchukuliwa upya, tofauti na jinsi ilivyotangazwa hapo juzi. Ni kwamba na siku zote nilisema jana kwamba Urusi ni taifa kubwa lenye nguvu duniani. Urusi ni taifa kubwa lenye silaha za kisasa zaidi duniani. Urusi ni taifa kubwa la pili kwa ubora wa kijeshi duniani. Urusi huyu ndo aliyemtoa Adolf Hitler. Urusi huyu ndo aliyemtoa Benito Mussolini. Urusi huyu ndo aliyemtoa Napoleon Bonaparte. Urusi huyu ndo aliyesababisha mfumuko wa bei, ugumu wa maisha barani Ulaya, Marekani na ulimwenguni kote. Na sasa hivi kuna maandamano makubwa sana nchini Austria.
Maandamano makubwa sana yalitokea nchini Italy. Maandamano makubwa sana yalitokea nchini Spain na Ufaransa kwa sababu ya ugumu wa maisha na nishati, na watu wengi sana kufilisika na makampuni kufungwa na viwanda kufungwa, na watu wengi sana sasa hivi bana Ulaya hela hakuna mifukoni. Wanaandamana kwa sababu gani? Wamemchokonoa, wanaamini ya kwamba wao walifikiria kwamba kumwekea vikwazo Urusi watakuwa wamemaliza kila kitu. Kumwekea vikwazo Urusi walifikiri ndio wamemaliza kila kitu, kumbe wanajiadhibu wao wenyewe, kumbe wanajihujumu wao wenyewe. Sasa hivi hali imekuwa ni mbaya zaidi, lakini yangu tu ni machache kwamba kwa taifa kwamba bado kichapo kinaendelea na vijana wa Chechnya wameshaingia kuongeza nguvu, na vijana wa Urusi wameenda fronti, mashambulizi ya angani, ya ardhini, kutokea baharini, kila aina ya mbinu inatumika kuhakikisha kwamba eneo la Kherson, eneo la Kharkiv linarudi katika mikono salama, kwa sababu watu wengi ambao kwa Kharkiv, watu wengi ambao kwa Kharkiv wanaongea Kirusi, watu wengi ambao kwa Kharkiv ni watu ambao wanaongea wana asili ya Urusi. Kwa sehemu yote na jimbo la Kharkiv ni jimbo ambalo limepakana na Urusi kwa sehemu kubwa, liko mpakana, kwa sababu jimbo la Kharkiv likichukuliwa tu, jimbo la Kharkiv likichukuliwa tu, kuna kwamba Urusi haiko salama, Donetsk haiko salama, dunia haiko salama. Lakini maana yake ni kwamba ni hivi, Urusi sio wajinga kama sisi huko Afrika. Urusi wana akili timamu, wanajitambua, wanajua wanachokifanya, sio wajinga, na ndio maana hawawezi kumwachia adui akaingia kirahisi rahisi akachukua maeneo kirahisi rahisi kama vile ambavyo Zelensky na manyang'au wenzake na maharamia wengine wanavyofikiria, na kwamba Urusi hawezi kuachia maeneo kirahisi rahisi, sababu akiachia Kharkiv maana usalama wake ni mdogo mno. Akiachia Izum maana usalama wake ni mdogo mno. Maana ni kwamba sasa hivi ni kwamba Zelensky yupo amekalia kuti kavu, kwa sababu bado kichapo kinaendelea, bado anapiga ukunga, bado anaomba msaada, bado analia kama mtoto mdogo. Kwa hiyo kumbe kelele za jana ilikuwa ni kelele za mbuzi, kelele za jana ilikuwa ni kelele za mbwa koko, kelele ilikuwa ni kelele za kawaida ambazo hazina msingi wowote, na vyombo vya habari vya magharibi viliendelea kumpanga na kumjaza na kumtia jeuri, kumtia sumu ya kwamba amefanikiwa. Kumbe bado safari ni ndefu, bado Zelensky ana safari ndefu sana ya kuyakomboa majimbo yake. Bado Marekani anahitaji kutoa hela nyingi sana kumsaidia Zelensky. Bado vikosi vya Urusi bado viko mbele. Ndugu yangu mmoja anasema kwamba oh, unajua Mpoki wewe ni kwamba Urusi sio lolote, Urusi sio chochote, Urusi hana kitu. Sasa angalia kinachoendelea huko. Angalia usiku wa kuamkia leo kilichomtokea Zelensky. Angalia usiku wa kuamkia tarehe 12 kilichomtokea Zelensky. Angalia hali jinsi ilivyo Kharkiv, angalia hali jinsi ilivyo huko Kherson. Angalia kichapo ambacho Ukraine amekutana nacho huko Zaporizhzhia. Maana ni kwamba bado hali ni tete, bado kichapo kinaendelea na vijana wamerudi front. Vijana wako vizuri, vijana wako vizuri, wamerudi front na vikosi vimeongezwa, zaidi ya wanajeshi 10,000 wameongezwa. Na taarifa ni kwamba wanajeshi zaidi ya 4,000 wa Ukraine ndani ya siku 4 mpaka 5, ndani ya siku 4 mpaka 5 wamepoteza maisha katika harakati za kukomboa mji wa Kharkiv. Wanajeshi zaidi ya 4,000 katika harakati za kukomboa mji wa Kharkiv, katika harakati za kukomboa mji wa Izum, katika harakati za kukomboa mji wa Kherson, wanajeshi zaidi ya 4,000 wa Zelensky wamepoteza dunia, zaidi ya 4,000. Asanteni sana, asanteni sana wanazengo. Ni mimi Mpoki Buya Kamina Mwana.